Mabadiliko ya teknolojia yanaipeleka mbio dunia ambapo baadhi ya mifumo ya huduma havina budi kubadilika ili kuendana na wakati uliopo. Shirika la Posta nchini ni moja ya taasisi kongwe katika kutoa huduma za usafirishaji, ambapo kila mwaka huungana na nchi nyingine duniani kuadhimisha siku ya posta, na kwa mwaka huu Posta Tanzania itaadhimisha siku hiyo ikiwa na mabadiliko makubwa. Philip Kowelo ni meneja wa shirika la Posta mkoa wa Mwanza, anatueleza juu ya umuhimu wa siku hiyo na ni kitu gani kinachokwenda kufanyika katika maadhimisho hayo.
Jina naitwa Ndugu Philip Kowero, meneja wa Posta mkoa wa Mwanza. Tuko kwenye maadhimisho ya kuelekea kuadhimisha siku ya Posta duniani. Na maadhimisho haya hasa ni katika kuadhimisha siku ya Posta duniani ni nchi zote ambazo ni wanachama wa Umoja wa Posta Duniani, UPU, Universal Postal Union, ambayo wanachama ni nchi 192 na Tanzania ni mojawapo katika nchi hizo. Kwa hiyo maadhimisho haya ni yanafanyika kitaifa na kimataifa. Na kwa mkoa wetu wa Mwanza pia tutaadhimisha maadhimisho haya kuendana na maelekezo ya kuadhimisha siku hii kimataifa. Kwa mkoa wa Mwanza pia tutaadhimisha, iwe inakuwa ni tarehe 9 mwezi wa 10 kwa kila mwaka, ndio ni maadhimisho ya siku ya Posta duniani.
Ili kunogesha maadhimisho hayo, shirika la Posta sasa linakuja na mfumo mpya wa utoaji huduma zake kwa njia ya digitali na kuachana na ule wa analogia, ikiwa ni sehemu ya kwenda sambamba na soko linavyohitaji. Huyu hapa tena ndugu Kowelo na ufafanuzi zaidi.
Kabisa. Kipindi cha miaka ya nyuma tukiangalia shirika letu lilipotoka, shirika la Posta, kwenye huduma za kianalogia tulikuwa na huduma nyingi ambazo kwa kipindi hicho huduma kubwa ilikuwa inajulikana labda ni huduma utumaji wa barua, ambazo ni huduma zimezoeleka, huduma za kawaida na huduma nyingine za usafirishaji wa vifurushi. Lakini kuendana na ukuaji na kasi ya ukuaji wa teknolojia sasa, kwa hiyo tumebadili huduma zetu sasa moja moja, kuanza kutoka kwenye mfumo wa analogia kwenda kwenye mfumo wa kidigitali. Kwa mfano sasa tuna kwa upande wa huduma za barua na masanduku ya barua ya posta, tulikuwa na zile physical boxes, yale masanduku ambayo tumeyazoea yanasimikwa kwenye ofisi za posta, lakini kwenye huduma za kidigitali tumeboresha kutoka masanduku kuwa yale ya physical, sasa tumeenda tunakuwa na virtual box. Ina maana sanduku la barua ni simu yako ya mkononi, itakuwa sanduku lako la barua. Kwa kutumia simu yako ya mkononi, namba yako ya simu inaweza ikasajiliwa kwenye mfumo wetu wa kiposta, na simu yako hii ikaanza kutumika kama vile ni sanduku la barua ambalo ni virtual. Ina maana katika kuandishwa address zile, anwani, utaandika majina ya mtu anapotumiwa, lakini utaweka pia na ile namba ya simu. Kwa hiyo box number itakuwa sio lazima ukatumia namba ya simu, lakini utaweka na address nyingine ikiwepo na eneo, mtaa na mkoa na namba ya nyumba. Na hii itasaidia kwa ile namba ya simu ikishasajiliwa kwenye mfumo wetu, ni rahisi sasa mtu akiwa ameshasajiliwa, ni rahisi kwa yule ambaye anakutumia barua wewe, kipindi atapokutumia kwa kutumia ile namba ya simu ya mkononi, ina maana utapata ujumbe kwamba fulani fulani amekutumia barua yako, inatoka Mwanza inaenda Dar es Salaam. Na itapofika Dar es Salaam pia utajulishwa kwamba barua yako imefika ofisi ya Posta Kuu Dar es Salaam. Kwa hiyo una option ya kuchagua kwamba barua ile upelekewe ofisini au nyumbani kwako kwa gharama fulani, na utapatiwa control number ili uweze kulipa.
Shirika hili pia linakuja na huduma nyingi muhimu za kidigitali, ikiwemo huduma ya duka mtandao la Posta litakalowasaidia wajasiriamali kujiinua kiuchumi na kuwakutanisha kwa njia ya mtandao.
Huduma zote za Posta sasa hivi zinapatikana kwenye platform ambayo inaitwa Posta Kiganjani. Hii ni application ambayo itamrahisishia mwananchi au mtumiaji kuweza kuipakua. Wanasema una download, unaipakua kutoka kwenye mifumo yetu hii na kuiweka kwenye simu yako ambayo inaitwa ni hii platform itakuwa inaitwa Posta Kiganjani. Mule utaweza kukuta huduma mbalimbali zinazotolewa na shirika la Posta. Kwa hiyo huduma za Usafirishaji, huduma za rejista, huduma za cargo na huduma nyingine zote unaweza ukazipata kwenye hiyo platform. Lakini pia tuna huduma nyingine, hii ni kuendana na ukuaji wa kasi wa teknolojia. Sasa hivi kila mtu yuko kwenye mambo ya kutumia hizi digital platform, ikiwepo social network hizi WhatsApp, Instagram na nyingine. Na sasa hivi watu wengi wanapenda kuuza au kununua kwa kutumia mitandao. Kwa hiyo Posta, kuendana na kasi ya ukuaji wa teknolojia, shirika letu pia lilifanikiwa kuanzisha duka mtandao. Duka mtandao ni duka maalum ambalo liko ndani ya shirika la Posta. Kazi yake ni kuhakikisha linaweza kuwakutanisha kati ya wanunuzi na wauzaji. Ina maana sisi tumekuwa ni kama kiungo muhimu cha kuwaunganisha.
Huduma hii ya posta mtandao ambayo wameweza kuboresha kwa sasa, mimi nadhani inaweza ikawa ina manufaa kwa jamii, hususani kwa wajasiriamali na watu wengine, kwa sababu inaweza ikainua vipato vyao. Kama mtu anaweza huduma hii, kwanza itamnufaisha yeye kama yeye, lakini pia itamuondolea. Unajua, kwa vijana mara nyingi wanakaa na yale makundi na nini, lakini hiyo inakuwa ni moja ya kati ya vitu ambavyo inaweza kupunguza kwa vijana na hususan serikali pia kuingiza kipato kwa kutumia huduma hii.
Kasi ya mabadiliko katika teknolojia inasadikiwa kuchochea kukua kwa uchumi na kuibua fursa katika jamii. Florian Godwin aliyesema hayo wakati wa mahojiano na akaitolea wito jamii kuchangamkia fursa juu ya matumizi ya huduma hii.
Huduma za namna hii za kimtandao ni za muhimu sana kwa sababu tunahitaji kupata kurahisisha tuseme namna ya upatikanaji wa huduma hasa za shirika la Posta. Tunakumbuka kwamba siku za nyuma walikuwa wana huduma ambazo zilikuwa hazijawa kidigitali, lakini kupitia huduma hii ya huduma kimtandao ambayo wameileta sasa ya kidigitali, nadhani itasaidia zaidi kwa sababu itaweza kufungua pia fursa kwa vijana kufanya uwekezaji kwa maana ya kuajiriwa kule wanapata pesa, lakini serikali pia itaweza kupata mapato kwa sababu kijana anapokuwa amepata ajira tayari atakuwa tayari anaweza kulipa kodi na vitu vingine. Kwa hiyo ni huduma wezeshi tuseme kwa vijana, ni huduma wezeshi kwa serikali. Kwa hiyo ni jambo zuri ambalo Posta wameamua kulianzisha, na nadhani kama mwananchi pia nitanufaika nalo kwa namna moja au nyingine. Wananchi watumie kwa sababu ndio muda sahihi sasa wa kutumia huduma hizi kuliko zile huduma za zamani zilivyokuwa ni ngumu.
Joseph Sospita ni mkazi wa kata Nyamagana, wilaya Nyamagana, mkoani Mwanza. Yeye anaweka wazi wasiwasi wake juu ya kuwepo kwa wajanja wachache wanaoweza kutumia huduma ya duka mtandao la Posta ili kuwanyonya wenzao kwa manufaa yao binafsi.
Kwa huduma hiyo mimi ninavyoona itakuwa ni imerahisisha kuhusiana na wajasiriamali namna ya kupata pesa kwa uharaka zaidi, endapo tu patakuwa na huduma zile za haraka pasipo ule ujanja ujanja. Unajua sasa hivi wanakuwa wanaleta watu mitandao, lakini ujanja unakuwa mwingi sana, ndio maana watu wanajikuta kwamba wanashindwa waelekee wapi. Kwa upande wa posta, huduma hii inatakiwa waweke matangazo, sio kwamba eti kwa kupita tu kwa watu namna hii. Viwepo na vipeperushi ambavyo vitakuwa njiani, watu wakiangalia na kweli wanapopatilia zile huduma ziwe za uharaka.
Naitwa Makina Jackson, duka mtandao. Itasaidia kukuza uchumi wa mtu mmoja mmoja kwa sababu inaendeleza uchumi wa nchi. Naturahisishia kupata huduma za kifedha, hamna haja ya kuhangaika kwenda dukani, kuhangaika huku na huku kutafuta huduma. Nawaambia waendelee kuhamasisha wananchi, hiyo huduma ni nzuri na itatusaidia zaidi.
Je, duka hili limezingatia wajasiriamali wadogo wadogo au ni wafanyabiashara wakubwa tu? Kowelo ana maelezo zaidi juu ya swali hilo.
Na duka hili hasa limeanzishwa kuendana na kuweza kusaidia hasa wale wajasiriamali wadogo, wakati na wakubwa kuweza pia kupata masoko ndani lakini na nje ya nchi.
Jina langu naitwa Rajabu Idi Manoko, ni mkazi wa Sengerema, jiji la Mwanza, kata Nyamatongo, kijiji Kamanga. Inabidi sasa itoe elimu kwa wajasiriamali wadogo wadogo, ipite kila sehemu ambapo wanajua kuna biashara tunayofanya ambayo imekubalika kiserikali, iweke wafanyakazi wao ambao wanakuwa wanatupitia kama vile walimu, wanatupa ile elimu.
Kwa majina naitwa Thomas Faresi, nikiwa naishi maeneo ya Kanyerere. Huduma ya duka mtandao ambayo ndo naona sasa hivi na trend katika mitandao tunaisikia, Kwa mawazo yangu mimi kama mjasiriamali, naona kama vile kwa mimi naona kama vile inawezekana endapo kama tutafahamishwa vizuri.
Huduma hii kwa hivi sasa inapatikana katika mitandao, hasa kwa wale wanaomiliki simu janja. Kumbe wanaweza kuanza kujisajili kama anavyotufafanulia ndugu Kowero tena.
Ili duka letu ili uweze kulitembelea ni kwa mtu ambaye atakuwa sasa na ile simu janja ili kuweza kulitembelea kwa kutumia mtandao. Ina maana sio lazima uwe kwenye kompyuta, hata kwa kutumia simu janja tu unaweza ukaingia kwenye website pale ukaandika www.postashoptz.post. Ukiingia hapo itafunguka duka letu na utaweza kuona mule maduka mbalimbali ambayo yameshajisajili mule ambao wanauza bidhaa mbalimbali.
Mpenzi mtazamaji, hilo ndilo duka mtandao la shirika la Posta, ambapo makala hii imeliangalia kwa kina na manufaa yake katika kukuza uchumi kwa wajasiriamali, na imeandaliwa nami Deus Justin Gabone wa GTV Mwanza.